Vijana wenzangu wawe na waamini kwa kile wanachokifanya.
Sawa.
Unajua kumekuwa na utamaduni kuwa mtu ukifanya kitu fulani unachukuliwa poa. Mtu aisha huyu anapoteza muda au huyu anataka sifa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nionyeshe kuwa chochote mtu anachokifanya basi kuna pesa anapata. Kwa hiyo heshimu mtu anachokifuata, anavyokifanya kitu chake. Focus, focus, focus. Make yeye akifocus kwa jambo lake muache, ukiona na faida. Wewe ukimwona Mwijaku anavua shati, usiseme Mwijaku pale anatupoteza muda.
Kavaa taulo chini.
Pale kuna hela ameiona ina thamani, ndio maana amefanya vile. Kwa hiyo nawaaminisha vijana wenzangu kuwa chochote unachokifanya fanya kwa manufaa yako mwenyewe, usifanye. Kuna watu wanaenda posta kwenye makazi ya benki analipwa 200,000, lakini tu mradi aonekane yuko posta kapiga tai, hela apate. Lakini mwingine anafanya kazi ya kawaida ya kijinga anapata hela. Kwa hiyo tunaweza tukafanya maamuzi na ikawezekana kutimiza ndoto yako kile unachokifanya. Na mimi nawakumbusha vijana wenzangu inawezekana. Mimi nimetoka mkoani nimekuja kujenga kwenye mji. Kuna watu wamezaliwa hapa Dar es Salaam hawana maeneo. Kwa hiyo nawakumbusha tu kokote unaweza kutoboa.
Okay, sawa. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Clouds FM TZ asubuhi mapema baada ya Anderson kuposti ile video ambayo naingia pale na kukutakia happy birthday, lakini nikasema moja kati ya swali kubwa ambalo watu hawaamini kama hapa kweli kwako, na maswali yamekuwa mengi na wamesema ni swala la muda, lakini nimeona comment ya bosi wetu mkurugenzi wa CMG Joseph Kusaga amecomment kwenye ile video na amesema hongera, focus, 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 ni jitihada na kujituma, wasioamini soon wataamini sana ndani ya Clouds City.
Birthday njema. Ndio.
Baada ya comment ya Joseph Kusaga, kikaja kijiji kingine comments za kutosha zinazosema kwamba kupitia wewe ndio tumeamini. Na maana watu wameamini mpaka Gea tuko hapa leo tena tunazungumza, mama yake kaongea, lakini comment ya Joseph Kusaga alipomwambia hongera focus, ndo wamekuja wamesema wameamini.
Hawajaamini kama nyumba ya Mwijaku ndio imewaaminisha watu.
Na hiyo focus, focus, focus umeitoa kwake, unajua eh?
Of course.
Ehe. Hiyo ndio ilikuwa slogan yake kubwa sana Joe alikuwa akiwaambia vijana na mtu yoyote yule, muhimu ni focus, focus, focus.
Focus.
Ukifocus kwa unachokifanya basi utaweza kufanikiwa.
Utafanikiwa.
Matias, habari za mchana, mambo vipi?
Naam. Salama salama. Poa poa.
Wewe kawaida yako ndo tusikuone au maana tunajua tukija hapa tutakuona. Eh?
Ah, hii kawaida.
Hutaki kuonekana kabisa.
Kawaida tu. Ipo siku mtaniona.
Kwa hiyo wewe ndo Matias mwenyewe.
Ndio mimi.
Ehe, hebu shika kwa hapa alafu weka karibu tukusikie vizuri. Wewe ndio Matias mwenyewe kabisa.
Ndio.
Kwani wewe Matias kwa Mwijaku wewe ni nani pale? Unafanya shughuli gani?
Ah, mimi ni msaidizi wake wa ndani.
We msaidizi wake wa ndani.
Ndio.
Shughuli zako hasa zinakuwa ni shughuli gani?
Yaani naanzia kwa mambo usafi wa nyumba, una ulinzi pia.
Usafi pamoja na ulinzi.
Ulinzi.
Mmehamia hapa Kigamboni.
Ndio.
Na hii naambiwa ndo nyumba yako. Hii servant quarter iliyojengwa kwa pembeni ya kigorofa ni cha kwako wewe.
Ndio atakapolala.
Bosi kweli?
Ndio atakapolala. Najua mwenyewe haamini kwa sababu anajua pata wapi.
Kwa Mungu.
Hakuamini kwa sababu ukiingia humu unakutana na TV, unakutana na sofa, unakutana na kitanda na vitanda vilivyo humu husna, tutaingia utaviona. Na wafundisha watu, wasaidizi wao, watu wanawasaidia ulinzi. Huyu mimi ndio najua kila kitu. Gari ina changamoto wataniambia. Leo nimeacha Alfad, ananiambia Alfad bwana bumper linaanguka hili. Yaani huyu ndio anachunguza vitu kabla sijatoka. Bwana gari ina matatizo. Huyu ndio anajua mbwa huyu ana changamoto, mbwa anaumwa mlete daktari. Huyu ndio anajua. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana kwangu.
Kwa hiyo umemwekea kitanda cha futi 6.
Utapita ndani utakiangalia kitanda atakachoenda kulalia.
Wewe mwenyewe hujakiona Matias.
Hapana, mimi
Sijamwambia kama yeye anaingia tu, sijamwambia kama tunapohamia hapa rasmi na kukabidhi eneo hili.
Wewe Matias mlivyoingia hapo ukaona magorofa mawili ukajua hapa mimi tena ndo safari ya kulika sura mimi.
nikajua ndo hivyo nyumbani tena.
Okay. Lakini Matias tumeona Mwijaku kuna muda hakuchukulii sawa namna tunavyoona. Wakati mwingine anakupiga makofi makubwa, ukizungumza na mke wake anakuwa anafoka, ukizungumza na dada wa kazi anakuwa anafoka sana. Hayo ndo maisha yako?
Kuna muda wengine sisi wafanyakazi tunakuwa tunakosea, ila bosi anatuweka katika njia sawa. Vyote hivyo anaofanya bosi sio kwamba vibaya, lakini ndo hapana.
Au simtetee kwa sababu yuko hapa. Si ndo tumekuja hivyo, tukiondoka hapa.
Hamna. Ni kuniweka tu katika njia sawa, ananiambia mdogo wangu hapa unakosea hivyo hivyo. Mambo kama hayo.
Kuongea na mke wake hapendi.
Sometimes najinyima, ninatoka kabisa naenda kukaa zangu nje, ni hivyo, ni niepushe
Hataki hata uongee na wadada. Sasa utakuwa mtu wa aina gani?
hilo. Sijui mwenyewe.
Na kweli hujui mwenyewe.
Huyu mwenyewe vipi? Unaonaga comments za waja namna wanavyozungumza, anasema kwamba Mwijaku, kwa nini unamtreat vibaya huyu mtu hata kama kweli yuko hapo kwa ajili ya huduma, lakini mbona kufoka foka kumekuwa sana?
Au ndo lifestyle ambayo mwenyewe unaipenda?
Hii ni moja ya maisha, hilo la kwanza. Alafu la pili, yani bosi mimi nilivyokuwa nimetoka kule kwetu nilikuwa sijui chochote. Ila bosi ndo kanifanya nijue yani vyote hapa navijua, najua kama wewe ni dada huu, huyu dada Gea, wewe Jose Mara, yote kwa ajili ya bosi.
Okay.
Nisingekuwa kule kwetu. Hapana.
Usingejua. Kwa hiyo unahitaji kuendelea kuishi kwa Mwijaku.
Nisinge kabisa.
Mitano tena.
Mitano tena.
Okay. Tunakuja kwenye kipengele muhimu kabisa cha mwisho. Unalipwa? Ikikimya.
Na bajaji nimemnunulia,
Inamaanisha mkubwa mwenzangu ikikimya. Matias ana dakika imeisha hajatoa jibu.
Sasa tutamjua hivi nimemnunulia bajaji nimemkabidhi bure.
Ikikimya, eh?
Ina tafsiri nyingi au?
Unalipwa mshahara kwa wakati, make maokoto anayo.
Ananilipa.
Anakulipa eh?
Amenilipa. Yaani sina anachomdai.
Okay. Kuna unachomdai.
Zaidi ya mimi ndio anachomdai kwamba nifanye kazi kwa bidii basi.
Ufanye kazi. Amekupa bajaji pia tunaona.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo unafanya shughuli gani? Maana umesema una kazi za nyumbani, kuangalia nyumba, kuangalia nini, wakati huo una bajaji.
Kuna muda bosi anakuwaga yuko free nyumbani. Hasa huaga natoka kidogo naenda kutafuta hela vocha hivyo narudi nyumbani.
Yeah, okay. Sawa, nakushukuru sana Matias.
Asante.
Huyo ndiye Matias.
Umetisha mdogo wangu.
Akaunti yake ya Instagram Matias.